Moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, na ni miongoni mwa timu ambayo hadi hivi sasa ikiendelea sana kufanya vizuri, lakini pia licha ya kufanya vizuri ni timu ambayo inayozidi sana kufuatiliwa sana, yani tunasema kwamba kuanzia Afrika lakini pia hata kwenye mabara mengine zaidi, Simba Sports Club hadi hivi sasa ikiendelea sana kuchanja mboga kutokana na jinsi ambavyo imeweza kujiwekea malengo yale ambayo wanayohitaji kujifikia. Hivyo basi moja kwa moja mara baada ya kuweza kushuhudia klabu ya soka Simba msimu wa 2021-22 wakiwa wana malengo makubwa sana ya kuweza kuchukua kwa mara nyingine kombe la ligi kuu, lakini pia kuendelea kufanya vizuri hasa katika mechi mbalimbali walizokuwa nazo na michuano yote ambayo wanayohitaji kuifikia malengo hayo. Na hadi hivi sasa mara baada ya kuweza kushuhudia klabu ya soka Simba kuweza kuachana na takriban wachezaji wao kadhaa hivi, na tunaona pengo ambalo lilikuwa limeachwa kwa wengi wanavyosema kwamba wachezaji wale wameweza kuacha pengo, lakini tunasema kwamba hadi hivi sasa Simba Sports Club haina pengo lolote ambalo la kuweza kuiathiri timu hiyo ili iweze kufanya vibaya. Na ukiachana na nafasi hizo ambazo zimeweza kuchukuliwa, basi tunaona hadi hivi sasa klabu ya soka ya Simba ikiendelea sana kujiweka sawa, huku wakiwa wamefanikiwa kumpata kocha mwenye umahiri mkubwa sana, kocha ambaye tunasema kwamba amekuwa na ufanisi mkubwa. Lakini moja kwa moja na taarifa ambazo zilizoweza kutufikia hivi punde kuhusiana na winga hatari sana kutokea kule nchini Msumbiji ama Mozambiki, ni winga wa kulia huyu akiwa anafahamika kwa jina la Lau King, ni miongoni mwa winga ambaye mwenye umri wa miaka 26, ambapo taarifa za rasmi zikisema kwamba klabu ya soka ya Simba hadi hivi sasa wapo katika mchakato wa kuweza kunasa saini ya kinda huyo mwenye umri wa miaka 26, winga hatari wa kulia mwenye uraia kule nchini Msumbiji, ambapo hadi hivi sasa akiwa ni mchezaji wa UD Songo. Hivyo basi taarifa hizi zikidai ya kwamba kutokana na jinsi ambavyo klabu ya soka Simba wanahitaji kupata saini ya mchezaji huyo, hiyo ni taarifa ambayo ikitokea kwa kocha mpya kabisa ni huyu Pablo Martin, ambaye hadi hivi sasa ikielezwa kwamba kocha huyo anahitaji kukinoa zaidi kikosi hicho na huku akiendelea sana kukiunda kutokana na jinsi ambavyo mapungufu yaliyopo. Hivi basi muda wote ule huenda mchezaji huyo akatambulishwa katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo unaotarajiwa kuanza mnamo mwa Januari 2022. Hivi basi kupitia taarifa hiyo basi tunaamini kwamba kuna mengi sana ambayo tutakayoweza kuyashuhudia. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea? Lakini pia kwa taarifa ambazo ni za kweli kabisa kwamba mchezaji huyo amekubali kabisa kutua ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na tukumbuke huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye akiwa anatokea taifa moja na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Luis Jose Miquissone, ambaye hadi hivi sasa akiwa yupo kwenye klabu ya Al Ahly. Na hivi basi kama atafanikiwa kuja katika klabu ya soka Simba, basi tuamini kwamba ataendelea kufanya mambo makubwa sana. Kwanza moja, anaifahamu klabu ya soka Simba, walishawahi kucheza mechi moja yeye akiwa kwenye timu yake hiyo ya UD Songo, na huku akifanikiwa kuichezea sana timu yake hiyo ya UD Songo na akionyesha kwamba yeye ni miongoni mwa mchezaji ambaye anahitajika na vilabu mbalimbali. Hivi basi moja kwa moja ndio taarifa ambayo rasmi hadi hivi sasa klabu ya soka Simba huenda basi wakanyaka saini ya mchezaji huyo winga hatari sana wa kulia ili tukuweza kuja kuongeza nguvu ndani ya timu hiyo ya soka ya Simba. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Basi kikubwa funguka hapo chochote kile ambacho unachoona kipo sahihi, na sisi tutakipitia kuhusiana na jinsi ambavyo wewe utakavyoweza kukomenti. Na sisi tuna mengi zaidi ya kusema. Asanteni, kwaherini, bye. Kibwe Online TV ni chaguo la wengi, na sisi tumekuchagua wewe kwa sababu tunakupenda sana.